We dada.
Yolanda? We Yolanda? Nemi? Dadako Yolanda yuko wapi?
Mi sijui, nilimwacha hapa niende kucheza kwa kitu.
Yaani nyinyi watoto. Mmeacha mboga iko jikoni, nyumba iko peke yake, yote mnaondoka, eh? Na nimeondoka kabisa hapa asubuhi, naambia anaenda hapa kwa mama nani, narudi sasa hivi hapa.
Mimi naenda kucheza kuna kitu, mbona karibu.
Na huyu mtoto naye sijui kwa nini hatatulii jamani, eh? Mtu mwenyewe kuona haoni, maskini wa Mungu. Hebu nenda kamwangalie pale juu. Mwambie sasa hivi hapa namuita, yani aje sasa hivi hapa.
Tulia basi. Mbona uko polini peke yako unalia? Nisikilize kwanza. Taratibu utaniumiza neno fimbo lako. Tafadhali nisikilize. Mimi ni mtu mwema tu. Naomba nisikilize. Dadangu, mimi ni mtu mzuri tu. Yaani nimesikia sauti huku kuna mtu analia. Vipi, mbona uko peke yako vichakani unalia? Una tatizo gani dadangu?
Nisaidie. Nisaidie.
Mimi nataka nijue nini ambacho kinakusumbua nikusaidie dadangu, ndio maana nimekuja huku. Una shida gani? Mbona umekaa machakani peke yako unalia?
Nisaidie, mimi sioni, nisaidie. Na wala sijui niko wapi. Ni kipofu kaka.
Hauoni? Sasa huku polini umefuata nini? Vipi, mbona unalia?
Nisaidie, naona wamenibaka. Nimebakwa kaka, sioni, nisaidie. Nisaidie kaka. Anaima akijua nimebakwa itakuwa swala lingine katika kijiji chetu. Italeta matatizo katika kijiji kaka. Kaka nisaidie, nisaidie nitoe hapa.
Mbambade ngoma ya mbonde idamulole matumbi nila mbambade mbambade tina ngoma ya mbonde idamulole matumbi nila mbambade Mbambade.
Kamkanya, kamkanya.
Oh!
Vipi ndugu yangu?
Fresh, mama naenda.
Kama kawaida.
Safi, mama naenda.
Kaka.
Hatimaye mzee.
Kaka, mimi nilikwambia lazima nitakuja.
Ah! Aisee.
Unaona kijijini kumekupenda kaka, bodi bodi, bodi limejaa. Kamkanya.
Si unajua huku kwetu miogo mingi. Eh? Tunakula vitu vya asili. Kwa hiyo lazima kidogo tupate mwili.
Kwa mbali nasikia ngoma nde, sijui ngoma ya ndonde.
Ya mbonde.
Sijui wenyewe mnaimbaje imbaje wenyewe.
Si unajua maisha kijijini ndugu yangu.
Ah!
Ah, see, karibu sana.
Bwana ndugu yangu mimi nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante bwana kaka.
Karibu sana.
Ah! Naona ndugu yangu unazidi vitu vya asili hivyo.
Si unajua tena. Na ndio maana nimekuja kijijini tu.
Okay, sasa kaka tusipoteze muda kidogo. Mimi kuna jambo kidogo nataka tuongee.
Lakini tunaweza tukafikia ndani kwanza.
Ah, hamna shida, tutaingia tu kaka. Tutaingia.
Kweli?
Eh.
Aha.
Wakati nakuja nilipitia njia ya chini, nilikuwa napita kipindi kile hapo lini huku kwenye mashamba huku. Sasa nimepita kwenye poli fulani hivi nikasikia sauti kama kuna mtu analia. Umeona? Nikasema nifuatilie hichi nini? Lakini sauti ni ya mtoto wa kike. Naingia hivi kwenye mapoli nakuta kuna binti analia. Nikamsogelea nimuulize, dada shida nini? Kapagawa nakwambia elewi, akashika fimbo hivi anarusha rusha ovyo ovyo. Unaelewa ndugu yangu? Sasa namtuliza dada, hem nisikilize kwanza, shida nini nikusaidie? Mbona unalia peke yako huku polini? Akaniambia kakaangu naomba unisaidie alafu nitakuelezea. Umeona? Sasa nakusaidia vipi bila kunielezea shida ni nini? Naomba nisaidie, kanifiche, sijui kuna tatizo linaweza likanitokea hivi na hivi. Umeona ndugu yangu? Sasa katika kumuuliza uliza zaidi, akaniambia kakaangu, hapa ambapo unaniona kuna vijana wawili wamefanyaje, wamenibaka.
Amebakwa?
Yaani kuna vijana wamembaka na hao vijana wamekimbia. Kwa hiyo akawa naomba nimsaidie, kwamba ameniambia nikiendelea kumwacha pale kuna tatizo kubwa ambalo litatokea. Sasa mimi ndo sijaelewa hilo tatizo ambalo litatokea ni tatizo gani? Kivipi yani?
Huyo dada yuko wapi?
Hapa ninavyokuambia nipo naye yuko nyuma.
Tumekwisha.
Kwa nini unasikitika hivyo? Tumsaidie kwanza afu tuangalie namna gani tunafanya kaka.
Ah, sikiza nikwambie Beni. Vitu vingi mimi tumesaidia, lakini kwa hili sitoweza kushiriki.
Kamkanya.
Sitoweza kumsaidia.
Kamkanya, hebu nisikilize kaka. Hebu wewe ni mwanadamu. Matatizo yanampata mtu yeyote yule. Na huyo dada hajapenda kupatwa na hilo tatizo. Naomba tumsaidie. Tumsaidie, mchukulia yule kama dada yako au ndugu yako ndio amefanyiwa kitendo kama hicho, utamwacha kaka?
Sijui umenielewa? Wewe mchukue huyo dada, mtafutie sehemu nyingine yoyote kumpeleka, lakini sio hapa. Mimi kwa hilo
Nisikilize. Chonde chonde kaka. Tumsaidie huyu binti. Tumsaidie kwanza afu tujue tunafanyaje. Unanielewa ndugu yangu? Hebu libebe hili kwanza, kama huyu mtu ambaye amefanyiwa ni ndugu yako au dada yako au mwanao, fanya hivyo tu alafu fikiria kichwani nini ambacho unakifili au nini ambacho unakihisi kaka. Wewe umesoma ndugu yangu. Hem, tumsaidie kwanza huyu dada hapa afu tujue tunafanyaje.
Sitoweza.
Sasa
Najua wewe ni ndugu yangu sawa, siwezi kukatalia, lakini kwa hili sitoweza.
sawa, mimi najua Kamkanya, najua hicho ambacho nakiongea mimi nakielewa. Hapo tunazidi kupoteza muda. Ikatokea mtu yote kapita hapa kamuona italeta shida. Kama umeshasema ni shida. Kwa hiyo tumsaidie, tumfiche kwanza alafu tutaongea mimi na wewe.
Lakini kuna mtu yote amekuona hapa?
Hakuna mtu ambaye ametuona. Labda wewe unapozidi kupoteza muda hapa ndio watu watapita wamuone.
Sawa, lakini nitamsaidia, lakini sasa asijue mtu yote, maana akijua mtu yote hapa ni shida.
Sawa, hamna mtu yote ambaye atafahamu. Ngoja nimchukue.
Sawa, mlete.
Yolanda. Unajua hichi kitu nilichokifanya hapa ni cha hatari sana. Huenda chifu akijua au mtu yoyote akienda kumpelekea taarifa itakuwa ni hatari sana kwangu. Hivyo basi, nataka unieleze ukweli. Umebakwa au wewe mwenyewe umelizika na hicho kitendo ulichokifanya? Usilie, pole sana. Usilie. Usilie, usilie. Samani, mimi sijakuuliza kwa ubaya. Naomba usilie Yolanda.
Kamkanye, mimi najua mila na desturi za kijiji chetu. Kama mimi siwezi ngafanya ushenzi kama huo.
Sawa. Nao watu waliokufanyia hichi kitendo unawafahamu?
Kamkanye, wewe unajua hali yangu. Unajua mimi sioni. Ila nahisi tu walikuwa wawili.
Hapana, usilie. Naomba unieleze. Mimi kama kaka yako na huyu rafiki yangu hayupo, naomba unieleze ukweli.
Ukweli Kamkanye, mimi nilikuwa tunatoka nyumbani. Mimi natoka nyumbani mimi. Pale nyumbani wote wakaa hapo. Amoni, sasa niko na shida na chumvi tu, chumvi tu ndio inasababisha yote. Kutoka nyumbani nikasema nenda dukani, shika fimbo yangu naenda mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo tu mimi. Nafika tu kwa masele maeneo gani? Nikajikuta nimevamiwa na wakaka nahisi wao. Wawili tu. Wawili tu Kamkanye, wawili mimi.
Pole sana. Pole sana. Sisi tutajua jinsi gani ya kukusaidia. Hapana, usihofu wala usiogope. Najua ni shida kubwa unaweza kutukuta mimi na wewe, lakini usihofu.
Tabili Nyenda. Samahani, subiri kidogo. Tabili Nyenda. Namtafuta mwanao.
Tukise.
Ah, nishasahau. Eba yo. Ndio maana nauliza, unamtafuta mwanao?
Wewe umejuaje?
Sio kujua tu. Mimi nafahamu mpaka sehemu alipo.
Unataka kuniambia unajua mwanangu alipo?
Mwanao amebakwa.